Hiyo ni mahali pa kuleta mazao yetu na kufanya value addition ili yale mazao yalete pesa zaidi kwa mfuko ya mkulima na mfuko wa mwanabiashara. Kwa hivyo vile vile, kwa sababu hiyo KIPES ya Nyeri imeanza, I think it's about 40%. Ndakuja kuangalia ili niharakishe contractor akamilishe haraka. Ikikamilika, mimi naenda kuita rais akuja tufungulie. Singetaka vijana wapate kazi. Hiyo County Aggregation Industrial Park ni ya kutafutia vijana wetu kazi. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Vile vile mnajua ya kwamba tuko na housing program. Kuna nyumba nyingi zinajengwa, na hizi nyumba kwa miaka ambayo iko hapo mbele tutaendelea na hiyo mambo ya ujenzi wa nyumba. Inasaidia idara ya manyumba na ujenzi kukua. It is contributing to the growth of our housing and constructing sector, but it's also providing jobs to our young people. Kuna vijana wengi katika taifa la Kenya, tuko na kati ya vijana 160,000, 160,000, na 250,000, between 160 and 250,000 young people who are working in the various affordable and social housing projects across the country, including here in Nyeri. Kwa hivyo tukiegemea na kukaa katika line ya maendeleo, hii miaka 2.5, miaka 3 ambayo inakuja, tutakuwa tumebadilisha Kieni, tutakuwa tumebadilisha Nyeri, tutakuwa tumebadilisha Kenya. Si namna hiyo? Si namna hiyo? So mimi tu nataka niwaulize wenzangu, kwa sababu tuko na viongozi wengi hapa walikuja na mimi kuona hii barabara vile imeendelea. Na nimesema unajua nitarudi siku ingine because we have so many projects around here. Na sisi hatutaki kuita rais kabla mradi haijakamilika. Ndio akuja afungue complete project, si ndio? Lakini wakati inaanza, mimi, minister, PS, waheshimiwa, sisi ndio tutakuja hapa kuharakisha macontractor, ndio watu hakikisha kwamba kazi inaenda haraka. So mkiniona hapa, mimi nimekuja job, nimekuja kazi. Kazi yangu ni kusaidia rais ili watu yetu wapate manufaa. Si namna hiyo? Na ile mambo wananchi wananiambia, naenda peleka huko juu, kama ni mambo ya majani chai, kama ni mambo ya zile mimea ama vyakula tunakuza hapa ili zipate bei zaidi, mimi napeleka pale, tunarekebisha. Hiyo ndio maana ya serikali. That is the importance of government, that we have a voice in the government, and when we have issues, we can take those issues to be resolved. Mimi nauliza, tuendelee na hii mambo ya maendeleo ama tuachane naye? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kuna watu wengine walikuwa wanasema hapana, tupige siasa kidogo. Tuendelee na maendeleo. Tujenge barabara. Tujenge barabara. Tuunganishe stima. Tuwekee wananchi maji. Tujenge viwanda. Vijana wetu wapate kazi. So mimi nasema leo nikiwa hapa Kieni ya kwamba kwa sasa hivi serikali inajihusisha katika mambo ya kutatua mashida ya wananchi. Rais na wale wote tunafanya kazi katika hii serikali, hatuna nafasi ya ugomvi, ya fitina, ya vita. Tunataka tuhakikishe hii miaka imebaki kidogo, tumesukuma mabarabara, tumesukuma maji, tumesukuma stima, tumesukuma ajira ya vijana wetu ili nchi yetu iwe mahali pazuri. Wakati wa siasa si utafika? Si ukifika tutapiga siasa ya kawaida? But it is irresponsible for us to engage in politics now, because if we engage in politics now, the people will suffer because service delivery is going to be disrupted. Mnakubaliana na mimi? Nisaidie rais kusukuma kazi, nisaidie rais kusukuma stima, Na maji na barabara. Hiyo ndio kazi mnataka nisukume? Kamati kamati. Hiyo ni gani hiyo? So mimi nashukuru sana, mimi nashukuru. Tunaenda sehemu zingine pale mambo ya stima. Kwa hivyo tuko na safari mrefu. Mimi nataka tu niwaambie tuko wengi, na kwa sababu tuko wengi hatutaongea sisi zote. Mheshimiwa wetu ako hapa, senator ako hapa na women wetu wako hapa, na PSs wetu wawili wako hapa, hao wako nyumbani. But we have other members of parliament. Nataka tu muone tuko na members of parliament. Tumetoka kule Nandi, tulikuwa na graduation huko ya National Polytechnic huko. So kuna wabunge nimekuja nao, tulikuwa nao kwa hiyo hafla, na hao ni wabunge kutoka sehemu zingine za Kenya, kwa sababu andũ aitũ, mnajua kwamba Kenya ni taifa moja, si ni kweli? Na unajua sisi watu ya area hii ni watu ya biashara.